Exactly, they are the same. Ukiangalia angalia hii ndio sasa ilikuwa ya Jane,
Hii ilikuwa ya nani? Mm.
Hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni ya Judy.
hii ilikuwa ya Judy ya Jane. Yeah. You can even confirm these are the cars zenye ziko kwa parking pale kwa nyumba.
Mm. Mm.
Yeah. Mimi nangoja tu message. Mimi nangoja tu message hapa kwangu.
Pam hujatufanya poa. Pam hujafanya poa.
So nyinyi hao wanapigana ni kama wamebaki bure.
Confirm.
Mm?
Sasa hii ndio kazi ambayo nilikuwa nawaelezea kwamba
Confirm waonyeshe message.
Mm.
wakipeana na roho vizuri maybe tunaweza angalia maana, lakini kwa sababu wamefanya mpaka wakanifikisha mahali niko sasa, imebidi watabaki sufuri.
Mm. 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 Mm.
Imeingia to my personal account.
Lakini mzee Mark,
2 million.
Mm.
mzee Mark,
Huyu ni ndugu yangu.
Don't call me.
mzee Mark.
Don't call me.
Pesa imefika,
Na hii ni mzee.
Eh?
hii pesa imeingia.
Wewe kwanza you are yet to pay. I don't know ulikuwa unafanya.
Sahi.
Nilikuwa tunaomba hivi.
Mm.
Yes, yes.
Huyu ni ndugu yangu.
Mm.
We mwanzo ulisema tu vizuri damu ni nzito kuliko maji.
Mm.
Nimerudisha kila kitu.
Mm.
Sina chochote.
Bwana Mark.
Sasa unaweza tu muongelesha.
Mm.
Anisamee kweli nilimkosea.
Asante sana daktari. Kabla hata uende, mimi napenda kushukuru sana kwa ile kazi umenifanyia. Na nataka niseme mbele yako.
Hello, hello guys, maswala kama msafiri guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Mzuri unajua Mr. Mark sister yake ameambiwa aende alete logbooks, alafu muona Karona mama yako amemfuata ni kama wameona wanaenda kubaki bure. Unajua but sasa unajua uzuri tuko na daktari hapa hivi. Kitu ya maana ni Mr. Mark apate vitu zake, pia hiyo pesa yenye unasikia accountant alikuwa anatumia sister yako. Unaelewa? Yeah, so baadaye mtaongea na sister yako, alafu mtaongea na daktari.
Ipo. Yeah, hiyo ni mambo ya nyumbani hiyo. Mambo ya nyumbani hiyo, kuna vitu tu hatuwezi ongea.
Si ndio? Eh. Mm.
Tutapatana kama familia tutaongea.
Mm.
Otherwise nashukuru daktari kwa hapa.
Mm.
Daktari akiwa hapa, nothing can go wrong. Hiyo ndio kitu nimekuwa assured.
Mm. Mm.
Na nikiwa na daughter yangu hapa, she's there to stamp everything.
Mm.
Ndiye
Ah.
Kitu ambacho nimefurahia ni kwamba hajakuwa na tamaa.
akae akijua.
Mm.
Unajua kuna watu ambao kuna tamaa, wanataka kila kitu ikuje na siku moja, na mama iendangi hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio mambo inafaa iende haraka, lakini mimi nakuanga na utaratibu wangu, ndio kila mtu ambaye amehusika akuja anikwe sawa sawa, na nimefurahi sana.
Mm. Mm.
Sasa nafurahi sana umwenda ambao tumetoka, natumai hizo zikipatikana kila kitu itakuwa sawa.
Ndio.
Mm.
Iko mzuri, inaendelea mzuri. Hata hiyo pesa ingine hiyo pia amesema.
Saa hiyo kwa barabara watakimbia kabisa,
Huyo I'm very sure.
Mm.
watajibizana.
Damu ni nzito.
Mm.
Damu ni nzito.
Usijali, mambo itakuwa sawa. So hata kurudi huko Dubai, hata ukiwa mbali unapigia simu tu daktari.
Amri tu, unaniangushia tu.
Eh. Mm.
Mimi napeananga amri ng'ambo.
Mm.
Inaenda United States, kazi inafanyika huko.
Mm. Mm.
Unapata mtu ameapply kazi mara mbili tatu, anaenda.
Mm.
Kuna mwenye amefanya inaitwa mtihani ya driving karibu mara 5 akianguka.
Mm. Mm.
Oh no.
Napeana command, anapita, mambo inaendelea.
Mm. Mm.
Hiyo iko sawa.
Kazi yako sawa kabisa daktari.
Yeah, so far so good.
Command.
Mm.
Hiyo kazi hata hakuna mtu anaweza shuku.
Mm.
Hiyo ni kitu unaona na macho we mwenyewe.
Mm.
Hakuna ati kiherehere ama majigambo, ni kazi na flow.
Mm. Mm. Mm.
Na hivyo ndio mzuri.
Alafu kazi yangu inakuanga na utaratibu, sipendi mambo ya mbio mbio.
Hiyo tamaa ya kutaka,
Utaratibu tu
Pole pole tu.
umejua hao watu wanakaa ni kama wanataka utajiri wa
na mambo inaendelea.
Mm.
haraka.
Mm.
Hawajui hata mimi nimetoka mbali sana.
Mm.
Mpaka mahali nimefika hapo nimetoka mbali. Badala ya kuja polepole uwapee knowledge, wao wanaona kama ukifanya hivyo wewe ni mjinga.
Mm. Mm. Sawa.
Hawaelewi.
Ah.
Hawaelewi.
Mm. Acha tuwangoje. Hata ndio wanakuja. Daktari unasemaje?
Bali wako wanajibizana kabisa.
Wanajibizana.
Kwanza Pam. Sikiza Pam.
Mniache.
Ah.
Pam.
Mniache.
Pam.
Kwani mlienda pamoja, mlimsindikiza?
Sikiza Pam.
So ni deal mlikuwa nyinyi wote mnafanya.
Ati tulikuwa Pam unakaangaje?
Eh.
Hadi pesa?
Kwani Pam unakaaje?
Hapana.
Mwache kunipigia kelele.
Eh, songa hivi msimame.
Si hata ungebakisha gari moja basi.
Mwache ya nini?
Yaani saa hii
Upande moja utubakishie moja.
Ya nini?
Wewe si unajua ilikuwa deal.
Ya nini?
Si ilikuwa deal.
Unabakishwa moja ni zenu.
Kwani huyu ni familia yenu?
Eh?
Tunaona ziko sawa, ziko sawa.
Mm.
Haina visirani,
Asante.
Mm.
haijachukuliwa loan, iko salama kabisa.
Mm. Mm.
Ndio, ndio, ndio.
Eh.
Yeah, exactly. Hii ndio sasa ilikuwa ya Judy.
Mm. Mm.
Nini ya Judy?
Hiyo ndio ilikuwa ya Judy. Exactly, they are the same. Ukiangalia, angalia hii ndio sasa ilikuwa ya Jane,
Hii ilikuwa ya nani? Mm.
Hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni ya Judy.
hii ilikuwa ya Judy ya Jane. Yeah. You can even confirm these are the cars zenye ziko kwa parking pale kwa nyumba.
Mm. Mm.
Yeah, those ones.
Mm.
Hizo ndio gari ziko hapo.
Oh. So siko sawa. So guys, ndio hizi logbooks. Yeah. So shika tu Judy.
Yeah, please safely.
Na gari ziko huko?
Ziko kwa parking.
Yeah, safely.
Oh. Haya.
Hata kuna pesa napeana.
hadi pesa.
Yes.
Eh, kila kitu.
Pam.
Pam.
Mm.
Sinapeana pesa za wenyewe, kwani zilikuwa
Aje
Na yetu.
zenu?
sasa.
Kwani zilikuwa zenu?
Si tulikuwa
Kwani
Wewe
tumemake deal.
kazi ilikuwa aje?
niwaulize, zako zilikuwa ngapi?
Kwani yani tena, oh my God.
Sisi tungoje pesa zetu zikuje.
Na zako zilikuwa ngapi?
Mimi sitaki kujua hizo pesa zenye walikuwa wamesema wanaiba zikuje.
Sema zako zilikuwa ngapi mama?
Wewe tulikuwa tugawane kwa sababu mlikuwa muache kazi.
Jibu swali, jibu swali.
Si mlikuwa muache kazi pesa ikitosha.
Mnagawana pesa ya wenyewe.
Tugawane sisi na Pam sikuwe hivyo.
Pesa za wenyewe.
So ilikuwa mwacha kazi after pesa imetosha.
Hai, pesa ni za ndugu yangu.
Si ndio pesa ilikuwa ishatosha, tunaenda kugawana.
Mm.
Hii ni pesa ingine nzuri sana yenye tukigawana
Mm.
Si ndio?
watu watatu imetutosha.
Mm.
Si
Mm.
Oneni
ndio?
Alafu sasa anaturuka.
hawa.
Ai, hapana.
Kwani mnagawana pesa ya wenyewe?
Nasi ulinituma nifanye aje? Niende niibe pesa and then Come on, hapana.
Na Huyu ni ndugu yangu. Huyu ni ndugu yangu. Kumbe
Family.
Eh?
ulikuwa unaiba pesa za wenyewe.
Aongea akituma.
Mm.
Aongea akituma pesa.
Mm. So pesa iko kwa account, si ndio?
Pesa iko kwa account.
Ah, wewe usikue hivyo.
Na uko na simu mbili?
Eh, si nafanya kwa kazi ya pesa.
Mm. Mm.
Mm.
Cheki, Pam, fanya hivi, tuma
Cheki huyu.
Mm.
milioni 1, moja tugawane.
Moja
Haizi tuma.
Si ndio?
Hey, natuma milioni 2
Iko kwa account, si ndio?
yote iko kwa account.
Weka alafu upe huyo.
Yake account number.
Weka account namba mmemtumia
Hey.
Yeah, mi nataka nione tu
pesa.
Pam, usikue hivyo.
pesa zimenifikia.
Mm.
Yeah.
Oh, Pam, usikue hivyo, hata patiana milioni 1 pekee.
Ndio watajua umuhimu maana ya damu.
Napeana pesa yote, si utaona message.
Family comes first.
Mm.
Na delete last mom.
Damu ni nzito kushinda maji.
Weka account number ndugu yangu.
Asante sana.
Alafu delete iendeaje sasa?
Thank you.
Pam.
Si kila mtu anaenda kwake.
Mam,
Pam, usikue hivyo.
Wacha kusema
tumeoshwa.
Kila mtu anaenda kwake.
kila mtu anaenda kwake. Kila mtu anarudi gero.
Kila mtu kwake.
Mam, mi sirudi ushago.
Ushago kwenye mlitoka. Tafuta pesa za wenyewe hamna adabu.
Sirudi ushago, ulinileta kazi mam.
Yeah, weka pin, weka pin, weka pin.
Hey. Sirudi, sirudi ushago.
Weka pin.
Mm.
Hey, Pam. Pam, hufai kupeana do yote hivi.
We kwanza si
Dili yetu sasa imeenda hivyo,
We ngoja message.
ulikuwa unaishi ushago.
imeenda chini ya maji.
Ngoja tu message.
Unarudi huko. Ukalime mihogo.
Ai.
Sirudi.
Ngoja tu message ma'am.
Hiyo karora tumejipaka itaisha yote.
Mimi nangoja tu message. Mimi nangoja tu message hapa kwangu.
Eh.
Ah, Pam hujatufanya poa. Pam hujafanya poa.
So nyinyi hao wanapigana ni kama wamebaki bure.
Confirm.
Mm?
Ai.
Sasa hii ndio kazi ambayo nilikuwa nawaelezea kwamba
Confirm waonyeshe message.
Mm.
wakipeana na roho vizuri maybe tunaweza angalia maana, lakini kwa sababu wamefanya mpaka wakanifikisha mahali niko sasa, imebidi watabaki sufuri.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio kitu ambacho naweza waambia,
Very good.
Mm.
You can confirm now.
wabaki sufuri.
Mm.
The message is here. You can confirm.
Mm.
Hata wewe jiconfirm. That is tu imeingia kwa account yangu.
Hebu leta nikuangalie.
Mm.
Angalia,
Angalia daktari.
Umesikia?
niangalie, ndio hiyo.
Mm?
No.
Imekuja.
Umesikia wamesema aje?
Ai, hujafanya poa.
Imeingia to my personal account.
Lakini mzee Mark,
2 million.
Mm.
mzee Mark,
Huyu ni ndugu yangu.
Don't call me.
mzee Mark.
Don't call me.
Pesa imefika.
Na hii ni mzee.
Eh?
Hii pesa imeingia.
Wewe kwanza you are yet to pay. I don't know ulikuwa unafanya kazi gani wewe.
Mzae, tulia. Unasemaje daktari?
Pesa imeingia ndio hiyo.
Yes.
Mm.
Sasa
Mm.
Mimi hata sina biashara na mimi.
kitu ambacho ilikuwa imebaki ilikuwa logbook ambazo zimeingia kwa mikono yake.
Mm.
Pesa zote ambazo zilikuwa zimeibwa zimewasili.
Mm. Mm.
Alafu wasaliti wote ambao wamekuwa wakihusika wamekuwa wameonyeshwa, si ndio?
Mm. Mm.
Tukianza na huyu mwenye ni dada yake mwenyewe ambaye ndiye amekuwa kiongozi kinara wa hii mambo yote.
Mhm. Mm.
Yeye ndio mpaka alikuwa ana organize aharibiwe. Ndio sasa wakati mzee, wakati ana mambo inaenda, meli inaenda inapigwa na mawimbi, sasa hapo ndio anatumia hiyo chance ya kuchukua pesa, sawa sawa.
Mm. Mm.
Lakini sasa hicho vitu vyote ambazo alikuwa amepanga zimejianika leo, na anarudi nyumbani, anarudi sufuri, anaenda kuanza upya.
Mm. Mm.
Na hiyo pia ni funzo kwa watu wengine, watu ambao wanapenda vya bure
Daktari.
Mm.
na watu ambao pia hawana asanti
Daktari.
Mm.
baada ya kufanyiwa vitu vizuri, si ndio?
Daktari, nilikuwa tunaomba hivi.
Yes, yes.
Mm.
Yes, yes.
Huyu ni ndugu yangu.
Mm.
We mwanzo ulisema tu vizuri damu ni nzito kuliko maji.
Mm.
Ndio, ndio, ndio.
Nimerudisha kila kitu. Sina chochote.
Mm.
Bwana Mark.
Sasa unaweza tu muongelesha.
Mm.
Anisamee kweli nilimkosea.
Mm.
Lakini asinifanyie hivyo.
Mm. Na hizo vitu zenye ulifanya, so ulidanganywa ukapeana vitu kama
Kwa sababu nitaenda wapi?
Tunauliza utaenda wapi? Kwani huna bona?
Nimekubali kila kitu. Nimekubali kila kitu, si nimepeana kila kitu.
Ona mzee Mark.
Lakini kabla nataka
Mtu ndiye anakosea.
haya.
nikujibu, na kila mtu hapa ni shahidi.
Mm.
Hata hii miti ambayo imesimama hapa ni shahidi yangu.
Mm.
Hata hii nyasi ambayo iko hapa ni shahidi. Hata hii hewa ambayo inapita hapa ni shahidi yangu. Nilimuuliza kama ako radhi kupeana vitu bila kusukumwa, sawa sawa.
Ni hawa ndio walikuwa
Alikataa.
Mm.
wananikazia ya kwamba nisipeane.
Na kama hangekataa ningefikiria mara pili.
Kwani una akili?
Mm.
Yes, yes, yes.
Mm.
Sasa hapo mimi nitanawa mikono, nimwachie dunia.
Mm.
Kwa vile dunia itampeleka, mimi nitaachana. Sawa sawa.
Ndugu yangu Mark, nakuomba tu tafadhali.
Mimi nimenawa mikono.
Mm.
Nimekukosea, pole.
So wewe ndio unaweza msamea, alafu muende muongee na daktari mjue venye mta sort hizi.
Lakini usinitupe.
Mimi hata mambo na dada yangu hata siongei sahi.
Mm.
Anajua mahali tutaongelelea.
Mm.
Lakini
Lakini nyinyi,
Mm. Mm.
boss usikue hivyo.
however much na ile vitu zote nimesikia kutoka kwenyu,
Sasa ndio umejua ni boss.
Watoto.
Madam.
mambo yenyu hata mimi siongei.
Si nimekulelea
Madam.
Wewe unaita
Mtaenda tu kudili huko na
watoto.
madam.
manager, muende mumalize huko, kama ni
We.
Madam.
kupaka and go, pack and go, and I'm very sure you cannot leave that hotel with
Nyinyi na muende hata.
Boss,
anything.
Muende.
Hata ikiwezekana toka tu hapa na uende
kuishi ushago ni ngumu.
Utarudi huko ukalime mihogo, ndivyo
nyumbani kwako.
Kuishi ushago ni ngumu.
nimekuambia.
Ah.
Utarudi kwenye ulikuwa.
Mark.
Muende.
Ogoja, Bwana Mark.
Mmesikia?
Mimi hata mimi sijui tunaongea na wewe
Despite all this, Nisikize tu kwanza. Despite all this, kumbuka watoto wako uliacha wakiwa wadogo.
Na tukashukuru tukasema asanti, si ndio?
Kumbuka tu hivyo. Kumbuka hivyo bwana Mark.
Mlinilea mimi.
Tukashukuru tukasema asanti.
Wewe tunakuongelesha.
Mlinilea mimi.
Hakuna kitu napata.
Madam.
Kama
Sasa wacha nikuambie
Tunaongea na
hukunilea mimi, fuata ule mwenye ulilelea ama mwenye ulilea ndiye anakujali.
decision yenye na make. Yes. Fuateni Sara.
Mimi I don't know you.
Ona,
I don't know, hata I don't know why you appear on the payroll of my hotel. Come on.
since mtoto
Wewe, sasa nimekuwa mtoto wake.
wako ndiye ana decide, si utu consider then nitakupea boy wangu, si hauna boy.
We. We. We.
Nitakupea
By
Eti umpe boy wako.
boy wako.
the way, unaweza mwachia.
Nitakupea boy wangu. Si hauna boy.
Unaona vitu zenye wanapenda kuongea, vitu za upuzi.
Mimi nakaa kutembea na chokora.
Hao ndio watu wananiambia ati mimi sina akili.
Mimi nakaa kudate chokora.
Just look at them.
Eh?
Si nitakupea boy
We,
Sasa
wangu.
chukua mlevi wa huyu.
Pengine yule boy wako hata anaweza mzalisha, si ndio?
yes, wacha nimalizie.
Si ndio?
At least
Acha daktari amalizie nyinyi.
Wacha nimalizie kwa sababu hiyo sasa mtaenda kuongelea baadaye.
Eh.
Mimi kitu ambacho nileta hapa, nashukuru Mungu ni kwamba nimemaliza, na hakuna furaha ambayo mimi nakuanga nayo kama kupaona mtu amepata haki sawa sawa.
Mm.
Hakunanga furaha nakuanga nayo kama kuona mtu amepata haki yake. Na furaha ambayo niko nayo leo, mimi hata singependa leo kupanishi mtu sawa sawa, na ndio maana nimeng'ang'ana kwa kadri yangu ili nimalizie shughuli nikiwa salama. Sasa mambo ambayo imebaki itakuwa ya mzee Mark, wewe mwenyewe utaenda uangalie vile utaangalia familia. Kama utaamua kuwarudisha itakuwa hiari yako, lakini nataka kuwapea warning kwamba chochote chenye mmejaribu, mkijaribu tena msilaumu mtu.
Hatuwezi jaribu.
Sawa sawa.
Mm.
Chochote ambacho mko mkifanya kama ni kwa muharibu, mkijaribu tena msilaumu mtu.
Hatuwezi.
Hatutarudia tena.
Na mimi kuanzia leo, mimi na nyinyi urafiki umeisha.
Ukijaribu ukufe upande moja, mimi sina shida na nitakuwa nimenawa mikono.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Mzee Mark tumemalizana na yeye, kuna mambo ambayo tumefanya. Sasa ukijaribu mimi ni shauri yako. Mimi nimenawa mikono, mimi nimeenda.
Mm.
Sawa sawa.
Asante sana daktari. Kabla hata uende, mimi napenda kushukuru sana kwa ile kazi umenifanyia. Na nataka niseme mbele yako hata kabla hujaenda, my accountant yako hapa hivi anajua how much the hotel iko worth, iko na kiasi gani, all the assets za hiyo hoteli anajua.
Mm. Mm.
Mimi napenda kwanza, kabla hujaondoka wewe, mimi sijui hata huyu ni nani, kabla hujaondoka
One last chance.
Mm.
you will be there. Mimi bado sija make any decision, you will be there kuhakikisha kila kitu iko sawa.
One last
Mm.
I'm coming to hold a meeting tomorrow in the afternoon.
Mm.
Nione kila kitu iko sawa, ndio mimi mwenyewe nita make any other decision.
Na usijaribu kumess.
Mambo mengine mimi nitaongea na daktari nje ya kamera, ataniambia, so that nikienda kesho kwa hiyo mkutano nitakuwa niko na know how, niko na kitu cha kufanya.
Mm. Mm.
And believe me, you are not exempted, my sister, you are not an exception.
Boss, nafasi ya mwisho.
Kuna watu kazi inaisha.
Nafasi ya
Mm.
Kuna watu kazi inaisha.
mwisho. Please.
Na napenda hata daktari utanipea mwongozo nipate watu wenye wanaweza fanya kazi vizuri. Kuliko kupata watu wakora wakora wanaituna familia wachawi.
Mnajua ni watu wangapi wanatamak huku?
Sasa kitu ambacho utafanya,
Hey.
Mm.
Naam daktari.
utanitumia tu picha ya hoteli, alafu mimi nitakuwa nimemaliza kila kitu.
Ndio daktari. Asante sana daktari.
Mtu akikuja kwa hoteli anajaribu kufanya chochote,
Hizo niko nazo mingi sana.
shauri yake, chenye kitampata shauri yake.
Si, basi
We nyamaza.
Ndio daktari, asante.
hata nikirudi nini?
Unajua ni watu wangapi wanatamak na CV wakitafuta kazi, lakini mnapata chance ya kufanya kazi mna misuse juu ya tamaa.
Ona hata ona basi hata nikirudi ushago na
We, nimewambia mnarudi kwenu.
Lakini si tumekubali.
ona hata nikirudi ushago, ngoja.
Hata wewe unajiita anti. Si ulikuwa unafanya yote ukijua venye
Tumekubali.
Hebu tusikize wewe
unafanya.
Na si wewe ni
Ngoja.
unasema?
mtoto wa ndugu yangu.
Hata nikirudi ushago sinaweza leta mugo niwauzie basi kwa ofisi.
Enda ukapike uji huko.
Hey.
Ndio watu uji pawa huko na mihogo.
Sinaweza wauza.
Sasa hata ukumbuki penye
Mihogo zote utakuwa umeharibu na kuweka dawa.
Dogo,
We
nimewalea
hii kazi
nyamaza.
ndugu zako.
tulimaliza, au anatuwestia time.
Mm.
Hii kazi tulimaliza,
Sawa.
Tushamaliza.
daktari.
Yes.
Hivyo tu ndio venye nimeniambia, nitapiga picha, nitakutumia.
Mtafute gari za kwenu.
Mm.
Utanitumia.
Alafu wewe utanipea mwelekeo kawaida.
Nyinyi nanyi pia na
Kesho nikienda naomba sana niwe na hizo nguvu na ujasiri wa kuhandle hiyo watu huko ambayo najua umenipatia.
Mm. Mm.
Kwa sababu ile watu mahali walikuwa wananielekeza daktari, yenyewe nilikuwa nimeisha.
Mm.
Walikuwa na kuingiza kwa shimo
Nilikuwa kumbe nimeisha daktari, nashukuru sana.
Mm.
ambayo kutoka ingekuwa shida.
Saizi najua hata sahii uoga umewashika. They cannot, hata sahii manager mahali yako saizi labda anajikuna tu, sijui aende wapi.
Mm.
lakini mimi ndugu yangu nimechange.
Saizi najua. Nakwambia.
Aki bro, nimechange.
So huyu amekuomba msamaha, mtaenda mkae chini na yeye amesema.
Mimi dada yangu mimi nimemwambia tunajua mahali tutapatana na mambo mengine tutaongea.
Mm.
Kwa sababu kuna mambo mengine ya kifamilia.
Mm.
Kufaana.
Hata kama anaweza wacha kazi hapo, lakini naweza mtafutia mahali pengine bora akuwe mwaminifu.
Mm. Mm.
Lakini nitaangalia, tutakaa chini kama familia tuone kama ataendelea.
Hata si lazima atafutiwe.
Mm.
Hata si lazima atafutiwe.
Tutamuona tu, nitamwangalia tu tabia
Kwanza akae kabisa.
Ni sawa.
zake.
Akae kama mwaka mmoja bila kazi ateseke ulan.
Mbona sasa?
Mm.
Nyamaza wewe.
Ulan.
Sawa. Mimi nimeshukuru sana.
Mm.
Asante daktari.
Na hakuna furaha ambayo niko naye kama kuona mtu akipata haki.
Mm.
Sawa sawa.
Aya.
Na uzuri ni kwamba hata ukikuwa mbali, mimi kuna watu nimefanyia kazi hata wakikuwa mbali sana, Amerika.
Mm. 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 Mm.
Kuna mwenye alifanya juzi, amefanya driving miaka karibu 10 apate license, siku moja tu peke yake command.
Mm. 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 Akapata.
Sasa acha mimi niende.
Mm.
Sawa sawa daktari.
Yes.
Aya.
Kazi safi
Asante.
Asante daktari.
daktari.
Kazi nzuri sana.
Kazi safi kabisa.
Poa.
Thank you.